Tuna lugha ya maandishi na tuna lugha ya mazungumzo. Kwenye upande huo huo sasa wa lugha hizi ambazo tunatumia kwa ajili ya mawasiliano, mimi bado naona tena kwamba tunapaswa tukubaliane kwamba tunaweza tukawa tuna lugha rasmi na lugha isiyokuwa rasmi. Lugha rasmi inasimamiwa na wataalamu kama ambavyo mtoa mada amesema, wale wataalamu kama watu wa BAKITA, wizara na kadhalika. Wale wana haja ya kuhakikisha kwamba kila anayekwenda kuzungumza mahali fulani basi anazungumza lugha rasmi. Lakini kwa sababu tumesema lugha ni zao la jamii, kuna wakati humu katika makundi yetu tunajikuta hatuiongei ile lugha rasmi, kama ambavyo muuliza swali wa kwanza Haji Manara aliuliza kwamba kule mitaani kuna watu wanataka ule urahisi wa kuwasiliana, alafu shughuli zinaenda, badala ya kutoa sentensi ndefu sana anaisema tu kwa kifupi, mwenzake anamuelewa na shughuli inaenda. Hiyo ndio ambayo tunaiweka katika grupu lile la lugha isiyo rasmi. Sasa mimi mawazo yangu kwa upande wetu sisi wasomi wa vyuo vikuu, walimu wa lugha ya Kiswahili, tuna hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba yale yote yanayofanywa kwenye upande usio rasmi basi tuhakikishe kama yanafaa yaingizwe kwenye urasmi, na yale ambayo hayafai basi yakataliwe moja kwa moja ili yasiendelezwe. Kwa nini? Kwa sababu yakiendelezwa, ndio mtu wa mada anasema lugha tandawazi inadumaza lugha rasmi ya Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu kama tutakuwa tunatumia maneno yale ya tutaonana, alafu imeandikwa kwa namba, mtu ambaye hajui lugha ya Kiswahili anapokuja, anapokuta yale maandishi yameandikwa kwa mtindo huo, anauliza hii ni lugha gani? Ataambiwa hiki ni Kiswahili, kinamaanisha neno hili, lakini kumbe kile sio Kiswahili rasmi. Hapo inakuwa inadumaza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi ambao ni wataalamu wa lugha, wasomi wa vyuo vikuu, tunapaswa tusimamie upande wa kukiendeleza Kiswahili ambacho kinaangukia kwenye upande wa lugha rasmi. Lakini wakati huo huo tuwe makini, tunaishi kwenye jamii ambayo inafanya mawasiliano kila siku. Na hapa nikakumbuka kipindi cha nyuma, kwa wale wazee wenzangu, mtakumbuka kulikuwa kuna gazeti lile la Sani, alafu kuna ukurasa mmojawapo ulikuwa unawakilisha mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kifimbo Cheza. Yeye kazi yake ilikuwa anazunguka mitaani, anakutana na watoto wakiwa wanaongea lugha ile ya mtaani, wanaelewana wao. Alafu anamshika mmoja anamwambia, njoo hapa, hebu fafanua maana ya maneno yote mliokuwa mnayasema. Baadaye anasema maneno yale kwa maana halisi. Baadaye anamchapa kiboko, anamwambia, kumbe unaijua lugha sahihi ya Kiswahili na unaiweza ukaiongea vizuri, kumbe mnaongea lugha vibaya. Sasa hiyo ndo kazi ambayo sisi tunapaswa tuwe nao kama wasomi, na hata BAKITA ana kazi hiyo hiyo kama ambayo ya kufanya watu waongee lugha rasmi. Sasa swali ni je, tunaweza kwenda mitaani kila mahali na tukawafanya watu waongee lugha rasmi? Inaweza ikawa ni changamoto. Ndio maana utaona lugha yetu ya Kiswahili, kuna wakati tupo Tanzania tunaongea lugha yetu tunayoelewana. Ukienda Kenya na wao kuna watu wanaongea lugha ya Kiswahili, lakini namna wanavyoiongea ni tofauti. Ukienda Kongo halikadhalika, Rwanda, Burundi na kwingineko ambako wanaongea lugha ya Kiswahili. Sasa kazi yetu tunaanza hapa kwetu kukilinda Kiswahili chetu ili kusudi watu wakiongee kwa usahihi kabisa, na hiyo inaangukia kwenye upande wa wasomi kusimamia lugha rasmi. Hapa asubuhi kuna mtu alinitumia message, na huu nitawapa mfano ambao ni msimu. Alinitumia message akaniambia, mwalimu, shati hilo vepe, yani shati hilo VE ile kwa maana ya A alafu na PA, mnajua hiyo vepe, si ndio? Ile vepe lile ni neno ambalo ni kama msimu fulani umeingia na umetumika sana, lakini neno letu rasmi ni vipi, ile ya VIPI. Sasa anaposema shati hilo vepe, pale kuna vitu viwili ambavyo unaviona. Kwanza Ni kama swali linaulizwa, lakini kuna aina fulani ya utani unaingia au